Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri sana wa Rhapsody ya Uhakika, na leo tunajifunza mfuate yeye, na kitabu chetu kina somo la leo. Mstari wetu unatoka katika Mathayo 4 mstari wa 19 na unasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Angalia kitu ambacho Bwana alisema katika mstari wetu ambao nimetoka kuusoma sasa hivi. Nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Wajibu wako ni kumfuata na atatimiza ndoto zako zote. Mfuate yeye, atahakikisha kwamba unatimiza wito wa Mungu na hatima ya maisha yako. Lakini unamfuataje? Ni swali ambalo kila mtu analo. Leo tuna hayo majibu. Ikiwa ungeishi katika siku na nyakati za Yesu katika Israel, ungeweza kufikiri kwamba kumfuata kulimaanisha kuandamana naye kimwili kutoka mtaa hadi mtaa, kijiji hadi kijiji, au mji hadi mji. Hata hivyo, ni zaidi ya hapo. Yuda ambaye alimfuata Yesu kimwili, hatimaye alikuja kumsaliti na kupoteza uhusiano na Mungu. Alithibitisha kwamba kumfuata kimwili haikutosha. Kipengele cha kwanza cha kumfuata Yesu ni kumfuata ndani ya neno, kwa maana yeye ndiye neno lililo hai. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14 inatuambia, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Unapomfuata katikati ndani ya neno, unamfuata Yesu mwenyewe. Neno lililoandikwa linamhusu Yesu. Pili, ni lazima umfuate kupitia neno. Unapojifunza neno utampata Yesu na kuelewa mawazo yake, imani yake na kuona matendo yake. Utaona mwitikio wake katika kila kitu. Utasoma kwa mfano mwitikio wake dhidi ya tufani iliyokuwa ikivuma. Alionyesha mamlaka juu ya nguvu za asili na uweza wake wa kuleta amani hata katikati ya machafuko. Tunasoma hiko katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 38 mpaka 39. Kila kitu kuhusu Yesu kinafunuliwa katika neno. Kujifunza jinsi alivyoitikia mwitiko wake katika hali mbalimbali hutoa uelewa muhimu kwa maisha yetu wenyewe. Alipopata njaa alifanya nini? Alipohisi uchovu alifanya nini? Alifanya yote aliyofanya ili kutuonesha jinsi ya kuishi. Kwa hiyo lazima tumfuate ndani ya neno, kupitia katika neno na kwa neno. Kumfuata kwa neno kuna maanisha kutenda kulingana na neno lake, kufanya kile anachosema. Katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 22 inasema, msikilize neno tu, na hivyo mkijidanganya fanyeni linavyosema. Fanya vile neno linavyosema. Usiwe tu msikivu wa neno, unasikia neno, lakini fanya vile neno linavyokuambia. Na moja kwa moja nitakwenda kusoma hii sala, naomba unifuatilie. Haleluya. Baba mpendwa, asante kwa nafasi ya kipekee ya kumfuata Yesu ndani ya neno na kwa kupitia katika neno na kwa neno. Najizamisha katika neno lako kila siku na ninapewa ufahamu wa kina kuelewa mafumbo yake na siri zake nzito na kutumia kanuni na mafundisho ya Bwana maishani mwangu.
Mimi ni mtendaji wa neno na ninapitia ushindi na shangilizo katika kila nyanja ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Hii wiki yote hii, soma neno, tenda neno. Tutaonana tena wiki ijayo na utenzi wa uhakika. Asante.